Nawapongeza sana kwa ubunifu wa kuanzisha mashindano haya ya kombe la CDF Cup ambayo kimsingi yanaibua vipaji vipya, yanajenga afya na utimamu wa mwili na akili kwa jamii na Watanzania, kama ilivyo kauli mbiu, yanaleta amani, mshikamano na ukakamavu na faida nyingi kama alivyozielezea Mnadhimu Mkuu wa Jeshi. Mashindano haya yanathibitisha umahiri na weledi wa jeshi letu katika kukuza na kuendeleza michezo. Jeshi lina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya michezo nchini kama ilivyoelezwa na Mnadhimu Mkuu na historia yake. Hivyo ni matarajio yangu kuwa uwepo wa michezo hii unaashiria azma na nia thabiti kwa majeshi yetu kutoa uwakilishi maridhawa katika michezo si ya ndani tu, lakini michezo ya ndani na hata ya nje ya taifa letu. Ni matarajio yangu kuwa michezo hii itaimarisha timu zetu za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitakazoshiriki katika mashindano mbalimbali kitaifa na kimataifa. Baada ya kuyasema haya, nina furaha sasa kutamka kwamba mashindano ya 7 ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi CDF Cup 2025 sasa yamefunguliwa rasmi.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi wa wananchi wa Tanzania Jenerali Jacob Mkunda, mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Haji Osman amesema michezo hii ni sehemu ya majukumu katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Sisi JWTZ tumeendeleza utaratibu wa kufanya michezo kwa lengo la kujipatia faida lukuki zinazotokana na wanajeshi kushiriki katika michezo. Michezo huimarisha afya ya mwili kwa kuongeza nguvu, wepesi na uvumilivu. Pili, michezo huimarisha afya ya akili kwa kupunguza msongo wa mawazo na kuchochea uzalishaji wa homoni za furaha kama dopamine na endorphins. Tatu, michezo huongeza mshikamano na kufanya kazi kama timu, vitu ambavyo ni muhimu sana vitani. Kwa ile lugha ya wenzetu wanasema spirit de corps. Nne, michezo huimarisha ushindani na nidhamu. Tano, michezo huongeza ufanisi katika mafunzo ya kijeshi, maana michezo kama kukimbia, kuruka, kurusha mieleka na kadhalika ni sawa na mazoezi ya kijeshi. Sita, michezo huongeza mahusiano ya kijamii na kidiplomasia.
Michezo ya kombe la mkuu wa majeshi au CDF Cup 2025 itakayoanza leo tarehe 2 Julai, tunatarajia kuimaliza tarehe 13 Julai 2025, ikiwa na kauli mbiu ya michezo ni afya na mshikamano. Michezo hii itashirikisha maafisa na askari kupitia kamandi za Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambazo ni kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu, kamandi ya Jeshi la Anga, kamandi ya Jeshi la Wanamaji, kamandi ya Jeshi la Akiba na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa mwaka huu 2025, wigo wa mashindano umeongezeka kwa kuongeza idadi ya michezo ambayo haikuwa ikishindaniwa hapo awali.
Michezo ni umoja na mshikamano ni kauli mbiu katika mashindano ya mkuu wa majeshi 2025. Kutoka hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Naitwa Sajini Pomi sana sambamba na Kuplo Steven Mapunda. Hii ni SUMAJKT TV.